Naam, katika kijiji kimoja kaunti ya Kakamega, maiti huyu anaonekana kupokea kichapo cha mbwa kutoka kwa mama huyu. Kwani ni kipi ambacho kilitokea hadi kufuatia kichapo hicho kufanyika? Na kilifanyika wakati wa kutolewa kwake katika chumba cha kuhifadhi maiti. Je, kulikuwa na nini? Kulingana na kijiji hiki, iwapo mtu alijitoa maisha yake au kifo chake kuhusika katika njia tatanishi, hivyo basi ili asiwasumbue wanakijiji kwa kuja kama madimoni, anachapwa viboko. Mashetani hayo hayatakuja kuwasumbua wanakijiji. Japo wengi wenyu mumeshangazwa na neno madimoni, mnashangaa madimoni ni nini? Madimoni ni spirit ya mtu aliyekufa ambayo inakuja kuwasumbua watu walio hai. Je, wewe umewahi kutana na madimoni?